Kitabu kile. Ni wakati mzuri, mvua inanyesha, ni baraka za Mungu aliye hai. Nampenda Mwokozi. Hii ni kazi ya Baba yetu inafanyika. Ukiona mvua inanyesha, ni Mungu analeta mvua. Mnampenda Bwana? Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akubariki sana, karibu nyumbani mwa Bwana. Itoe moyoni, usimpatie kawaida, itoe moyoni aweze kubarikiwa. Wewe ni mbarikiaji watu, mbariki. Geukia na mwingine, Mungu akubariki sana na karibu nyumbani mwa Bwana. Nami nakubariki msikilizaji wangu, unanisikia kupitia chombo chochote, Mungu akubariki na inue familia yako. Amen. Mathayo sura ya 4. Leo ni siku nzuri sana, nimeona tangu asubuhi, tangu maombi mpaka muda huu. Amina. Mnabarikiwa? Wamebarikiwa wangapi? Asante. Mathayo sura ya 4. Bwana tunyeshe mvua kama inavyonyesha. Mstari wa 12 mpaka 17. Basi Yesu aliposikia kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaum, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabulon na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabulon na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia, au nuru imewazukia. Sasa nachukua mstari wa 17. Tutasoma sote kwa sauti kubwa sana. Nitasoma mimi afu mtarudia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. 1, 2, 3. Anza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni. Bwana ongeze baraka katika kusoma kwa neno lake. Tuketi. Mnampenda Bwana? Basi tutakuwa na kipindi cha wakati huu tukizungumza kwa habari ya neno la Mungu. Kama unanisikia kokote uliko, tutachukua somo linaitwa tangu wakati huo. Tuseme wote tangu wakati huo. Tutakuwa hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutazungumza tangu wakati huo. Wakati gani? Nabii atatuambia tangu wakati huo. Napoendea utangulizi, tutazungumza. Tunapozungumza habari ya kwamba tangu wakati huo, ina maana kuna jambo fulani lilikupata, ndio unahadisia kutokea wakati huo mpaka muda huu, kuna jambo fulani lilipata, aidha ni baya au ni jema. Tunaongea juu ya mambo hayo. Hata kama umeamini neno, unasema tangu wakati ule nilipoamini mpaka sasa kuna jambo fulani Mungu amefanya, na kutoka hapa kwenda mbele Mungu atanisaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka kuzungumza kuhusu tangu wakati huo. Biblia inasema Yesu akaanza kuhubiri. Yohana Mbatizaji ndio alitangulia, alikuwa ni Malaki 3. Malaki 3 nasema, tazama namtuma mjumbe wangu, haleluya, atakayetengeneza njia ya Bwana, atakayenyosha mapito, kila bonde litafukiwa, kila mlima utasawazishwa. Amen. Huyo alikuwa ni mhubiri ambaye havai suti. Kama unatafuta wahubiri wanaovaa suti, huyo alikuwa anavaa ngozi na ameenda porini akiwa na miaka 9. Haleluya. Yohana Mbatizaji alikwenda porini akiwa na miaka 9. Amen. Amen. Miaka 9. Mtoto yuko wapi? Mtoto wa miaka 9. Joshua una mingapi? Njoo. Njoo, hata hiyo inatosha. Sasa njoo mzee na mjasiri huyu.
Wanaomba na yeye kwenye kushuhudia aende. Mwalimu wake anasema huyu mtoto lazima aende, mama mlee vizuri. Sasa akiwa na umri wa miaka 9, ungeondoa mwaka mmoja kutoka hapa, anaachana na baba yake, anaachana na mama yake, anaachana starehe za kulala nyumbani. Mungu anamchukua kwenda kukaa porini, hana nyumba, hana mavazi, hana chakula, lakini Mungu anampeleka porini na miaka 9. Amen. Mnapata picha? Mtoto yule mzee Zakaria, na ingetakiwa aidha awe kuhani kama baba yake, lakini hakufanyika kuwa, alifanyika kuwa nabii, na alikuwa ni roho ya Eliya ya tatu yule mzee. Sasa akiwa mtoto kama hivi, akapanda akakua porini, alikuwa anavaa vazi lake lilikuwa la ngozi. Mavazi sio ya lazima, ni muhimu ila sio lazima. Alikuwa na mavazi ya ngozi na anakula nzige na asali, ndio chakula chake. Ogopa mtu wa namna hii, anakula asali na lamba asali, anakula nzige, nacheza na nyoka porini, hana mahali pa kulala. Huyo alikuwa ni roho ya Eliya ya tatu. Roho ya kwanza ya Eliya, roho ya Eliya imefanya kazi duniani mara 5, inafanya kazi mara 5. Haya mambo tukiwa madhehebu hatukujua, ni mwendelezo wa kesi ya Jumapili. Roho ya Eliya Mtishbi ilipasa ifanye kazi mara 5. Ilianza na Eliya mwenyewe, ikaja na Elisha, ikaja kwa Yohana Mbatizaji, kisha ikaja kwa Malaki 4, William Marion Branham. Haleluya, amen. Kisha inakuja Ufunuo 11. Kuna roho mbili zitatendeka kule Israel. Kutakuwa na roho ya Musa, atatokea Eliya na Musa kule. Najua Eliya alinyakuliwa, roho ile itarudia kule, watatokea kule kabla ya mambo kukamilika. Kwa hiyo unaona inakwenda mara 5, lakini sasa tuko mara ya 4, kwamba hii roho iko katika Malaki 4. Tuone Malaki 4. Huo ndio mziki wa saa. Kama natafuta santuri ya kucheza majira haya, iko Malaki 4 mstari wa 5 mpaka wa 6. Anasema, angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili sije nikaipiga dunia kwa laana. Amen. Ukisoma Biblia vizuri, roho ya Eliya ambaye ni Yohana Mbatizaji tunaipata katika Luka sura ya kwanza. Sikuyapanga kuyasema, yanakuja tu hapo. Luka sura ya kwanza mstari wa 17. Tuone. Amen. Unaweza kuanza 16 kidogo. Lazima mambo uyajue. Anasema wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, sio? Huyu ni Yohana, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya hii kubwa. Sema amen. Huyo unamwona katika roho ya nani? Ya Eliya kubwa, na nguvu zake, sio tu ya Eliya peke yake, na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee nani? Watoto. Sasa wababa walikuwa ni kina nani? Tunakuta Malaki 4 inageuza mioyo ya nani? Ya watoto baba zao, na hapa inageuza mioyo ya nani? Ielekee nani? Unapasa ujue hiyo kwenda huku na huku, sio kuchanganya. Yohana alikuwa anageuza mioyo ya wababa wale Agano la Kale, wale nani hawa Mafarisayo, wakuwa makuhani na kadhalika, ndio walikuwa wanageuza wawaelekee watoto. Watoto walikuwa kina nani? Yesu aliwapata mitume 12. Ilipasa wale wa Agano la Kale wageukia hao watoto, na hao watoto walikuwa ni mitume 12 ambao amewachagua, ndio watoto Yesu anaanza nao, akina Petro. Haleluya! Sikupanga haya, nayasema Roho anahubiri anavyotaka. Mungu ashukuriwe sana. Mvua ya baraka inanyesha na ndani inanyesha. Haleluya! Kwa hiyo unaona roho hii ya Eliya Ilifanya kazi na Elia Mtishbi, ikafanya kazi na Elisha, akasema naomba roho yako, sehemu ya roho yako maradufu. Amen. Ikaja tena kwa Yohana Mbatizaji, ungesoma Malaki 3 ungeipata, iko pale. Amina. Akageuza mioyo ya wababa ielekee watoto wao. Watoto wao ni mitume, na mitume hawakubakia kwa watoto. Leo Simon Eric yeye ni baba naye sasa alikuwa ni mwanangu. Kwa hiyo mitume wakalelewa wakawa wababa, wakawa wababa, sisi sasa ni watoto. Malaki 4 anachukua mioyo ya watoto, na hao watoto ndio sisi. Imani yetu inapaswa ifanane kabisa na namna mitume walivyokuwa, inapaswa ifanane na huyu baba. Haleluya, amen. Ndugu Jefta yuko huko? Utuondolee picha ile iweke hapa kesho, itoe hiyo. Ndugu Tosha unadaiwa. Kwa hiyo watoto hawa walikataa, wazazi walikataa, hawa baba wengi hawakukubali kufuata roho ya watoto, wakawaita Yezebeli, wakamuita Yesu Yezebeli, kaita, hawakutaka, lakini wachache wakafuata. Mungu atusaidie. Unampenda Bwana? Sasa wakati nakuja Malaki 4, nite Malaki 4, hakuna shida, vyombo vipo, inyeshe sinyeshe, tunataka rohoni pia panyeshe. Haleluya! Angalia, nawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Kanisa la wakati huu linapaswa lifanane sana na kanisa la mitume, lifanane sana na Eliya sana. Mtakeni Mungu na nguvu zake, msimtake Mungu bila nguvu zake. Piga kelele, mtakeni Mungu na nguvu zake. Haleluya! Naona kwa hiyo sasa tuko hapa tangu wakati huo. Upi wakati huo? Tuambie ndugu Branham, kitu gani kinaelezewa? Tuone utangulizi wake. Tangu wakati huo, hebu tuone kwenye ujumbe wa tangu wakati huo 59, ikiwa napungua na ninapunguza polepole polepole, tunafuatana hivyo. Amen. Ni baba yetu alikuwa anaosha vumbi. Mnampenda Bwana? Alikuwa anaondoa joto. Tangu wakati huo 59 12 51 kifungu cha 44 mpaka 46. Jifunze kuwa ubaoni. Lengo la huo ubao ni kukusaidia, na sasa wamewalenga vizuri zaidi kwa kule. Anasema, nataka kuzungumza juu ya somo tangu wakati huo. Mnajua kama mwanadamu sisi sote tunayawazia mambo kutoka wakati fulani, kitu hiki na kile kilitukia, na tangu wakati huo na sasa. Mara nyingi unakutana na mwanamume mzee ama mwanamke mkongwe, nao wanapenda kurejea kwenye wakati ambapo jambo fulani lilitukia, ambapo wanaweza kukumbuka vizuri na kusema ilikuwa ni wakati huo. Sasa nadhani kuna karibu sisi sote hapa mchana wa leo au muda huu unaohubiri tunaweza kukumbuka kumbukumbu ya mambo fulani yaliyotukia kwenye wakati fulani. Tangu wakati huo kitu fulani kilibadilika, kitu fulani fulani kilitukia wakati huo, na tangu wakati huo na kuendelea ilikuwa ni tofauti. Ni jambo jema kwamba tunaweza. Naona anasema, na baadhi ya kumbukumbu hizo za mambo tunayoyakumbuka ni mambo muhimu yaliyobadilika, na kuna mambo ambayo hayana faida sana kuyakumbuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba unisikize mimi, tukimaliza nikiwa naongea niangalie, usiende ukienda ubaoni ukaanza kusoma unapotea. Nikigeuka leo geuka na mimi, nikienda wewe na mimi. Kuna mambo ambayo uliwahi kutendewa maishani mwako. Jambo lilifanyika tangu wakati fulani, nilimpata mtu fulani rafiki mwema. Tangu wakati fulani nilipata mke mzuri. Tangu wakati nilipata mume mzuri. Tangu wakati fulani nilipata kanisa zuri na kadhalika. Lakini pia kuna mambo mabaya ambayo hutaki kumhadisia mtu, lakini moyoni unasema tangu wakati fulani nilikumbwa na ugonjwa, tangu wakati fulani.
Nilikumbwa na hali fulani, tangu wakati fulani nilipata balaa fulani. Amen. Turudi ubaoni. Kwa mfano, kama mwanamke mwenye sifa mbaya ambaye alisema, kulikuwako na wakati nilipokuwa msichana mzuri, mwenye haki, mwadilifu, bikira labda, basi usiku mmoja ama mahali fulani jambo fulani lilitukia, na tangu wakati huo amekuwa kwenye njia mbaya, maisha yake yamechafuliwa na dhambi na weusi wa giza na hukumu, na ndivyo na hukumu ndio inayomngojea. Lakini anaweza kukumbuka tangu wakati fulani lilitukia wakati nilipochukua njia mbaya. Kwa hiyo kuna mwingine anasema tangu wakati fulani nilipata kitu chema. Na hapa tuko hapa kama waamini wa hapa tunajua Mungu ametutoa kwenye mabaya. Unaelewa namna Mungu alikutoa, unaelewa namna alikuondolea maasira uliyo nayo, unaelewa namna ulikuwa ni mtu mwenye ghadhabu sana, Mungu akakupa neno ukaondoka na ukasema tangu wakati huo mpaka wakati huu mimi ni mtu mwingine kabisa. Mungu atusaidie. Tunampenda Bwana. Sasa tuone tena kidogo kwenye utangulizi huu. Kwa tunaposema tangu wakati huo tuna maanisha kwamba kuna majira fulani ulikuwa mtu fulani, majira mengine Mungu akakubadilisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa twende kwenye ujumbe mwingine kwa kuweka tu msingi. Tuko pale, tuko bado pale nadhani. Tangu wakati niko bado niko pale. Bado niko pale. Twende kifungu kile cha 90, cha 88. Tangu wakati huo, wengine aidha walikuwa ni walevi, wengine walikuwa waongo, wengine wazinzi na kadhalika. Asema hivyo waka 88, tuko sawa? Sio. No. Wa mwaka tunazo nyingi. Kifungu cha 88. Weka macho, jifunze tukiwa hapa ndani. Wewe usimwache mchungaji ahubiri peke yake. Nisikia ndugu sana asubuhi anasema hubiri na mhubiri, nifuate. Unaweza kusinzia kama hauko busy kwenye ibada. Anasema hivyo ndivyo ianzavyo. Hapa wakati fulani uliopita huko New York, Dr. Berg, yeye ni mchungaji sasa kwenye maskani ya dada Brown, maskani ya Bethania katika jiji la New York. Moja ya vituo vya kale vya Pentecost, moja ya zamani sana ulimwenguni. Nadhani ndugu zetu wanajua vizuri. Basi huko nilipokuwa huko nilikutana na Sofia, mwanamke mfua nguo, yule mwanamke wa Uswidi aliyeenda na kufanya kazi naye kwenye mtaa wa walevi sugu. Ndugu Branham siku moja alichukuliwa na rafiki yake. Niangalie mimi kule, uondoa macho. Nikianza nikiwa naongea wewe niangalie mimi. Ukienda mawili utachanganyikiwa. Akamchukua rafiki yake akasema, kupeleke kwenye mtaa wa walevi. Tukawatazama walevi. Tunaenda kuhubiri, tunaendea mitaa mingine ya madanguro, mitaa kama pale Buguruni kuna mtaa wa madanguro, unawasha vibatari. Ni wanawake wanajiuza huko mtaa pale Buguruni ukipita. Wangapi wamewahi kuona huo mtaa? Naogopa ndugu hapa sababu niende kufanya nini? Sasa nikinyosha dada ataniona. Sasa ulienda kufanya nini? Sasa tulionaje huo mtaa? Ni mtaa kama mitaa mingine, wanaweka vibatari nje. Kwa kikiwa kinawaka kinakuonyesha unaruhusiwa kuingia na usitongoze, ila uwe na hela mfukoni, vinginevyo unang'ang'aniwa. Siku moja nilipitaga zamani kwenye mitaa hiyo, wanawake wanatembea ovyo na watu na kadhalika, ndio nabii anatupeleka huko. Anasema 89. Basi huko nilipokuwa huko nilikutana na Sofia, mwanamke mfua nguo, yule mwanamke wa Uswidi aliyeenda kufanya kazi naye kwenye mtaa wa walevi sugu. Lazimika kulala zaidi ya siku mbili, kudungwa sindano ya homa ya manjano. Nilifikiri ningeingia Afrika bila kudungwa, lakini Hata wasingeniruhusu kupita au kuingia kwenye ndege, na ilibidi ningoje siku mbili kwenda kwenye uwanja wa jeshi na wanamaji kudungwa sindano ya homa ya manjano. Yangu nilidungwa miaka imepita, nikitaka kusafiri kwenda nje tena inadumu ile sindano miaka 10. Wanakupa na kadi, hutapanda ndege, hautavuka mpaka wa nchi mpaka una hiyo kadi. Ndio hii anazungumzia. Naye ndugu Bech akasema, ungependa kufanya nini? Yuko pale anataka kupumzika kidogo. Mhubiri, ungetaka kufanya nini? Nikasema ningependa kutembelea mtaa wa walevi sugu. Tuseme wote, ningependa kutembelea mtaa wa walevi sugu. Je, anataka kwenda kunywa? Kama mhubiri anataka kapate mzigo. Nikasema ni sawa, tukashuka, tutashuka twende. Kasema ninazo mission kadhaa kule chini. Huyo mchungaji anazo mission kadhaa kule, sio kukaa ndani, tunaenda nje na Mungu atusaidie. Nasi tukashuka kule, na kama tu mimi nadhani ingekuwa ni jambo zuri kwa mwanamume yeyote kumpeleka mwanawe kwenye mtaa wa walevi sugu na kumwacha jionee. Sema amen. Nikasema hii imekaa vizuri. Najua unakuja kutoka ofisini nasema hii somo liko sawa. Nabii anasema ni vizuri mwanao umtembeze mtaa wa walevi sugu awaone. Huwezi kuwa mhubiri mwenye nguvu kama unasema tangu nimezaliwa sikuwahi kufanya chochote kile. Wewe utaweza kuwajali wenye dhambi. Tuachie sisi kina yake, tunaelewa wa kucheza disco mpaka asubuhi, bolingo na ngai, sio hizo kweli. Hapo vipi? Sio hizo zile nyimbo za kale, Kasongo. Mama Kevi anacheka kweli kweli. Jamani, wakina Kasongo kule zamani, wewe kama kijana wa juzi tuletee Kasongo una. Waliocheza Kasongo mikono juu. Mchungaji wa kwanza. Naona kina mzee Mdasha. Hawa ndio kina Kasongo kwetu, tumetia mziki bara unacheza mpaka vumbi inaingia kwenye macho. Antonia angekuwa angecheka zaidi. Kwani mwanachama mwenzangu, mnampenda Bwana? Akaambia twende kwenye mtaa, tembeza watoto wako kwenye mtaa huo waone, sio kucheka, waone kwamba kama kanaishi vizuri neema ya Mungu peke yake. Mungu amsaidie sana. Anasema okay. Nafikiri ikiwa uliwahi kuwa Ufaransa, peleke binti yako piga umwache aone jinsi maisha ya mwanadamu yanavyoweza kudhalilika. Unaona, ukiona watu na wapanga Jumapili hapo wako hapa wanaimba sijui nini, usiogope, sijui nini, usiogope. Unaona wako hapa, ni neema ya Mungu peke yake. Wanaweza kuwa barabarani kule wanafanya vituko. Niongezee kidogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo niliposhuka kwenda kwenye huo mtaa wale sugu, wanaume wamelala, hawajiwezi, inzi wakipulizia usoni mwao kutokana na matapiko na roho, walevi sugu wakasumba, walevi sugu wa pombe. Ndipo nikasema lo, ndugu Beheji, nikasema labda wanaume hawa hapa walilewa katika nyumba ambazo hawajali wafanyayo, waliachiliwa huru tu kukimbia mitaani. Aliweka mkono wake begani mwangu akasema, utashangaa, akasema papa hapa katika mission hapa tunakwenda tuliwatoa 180 waliokufia huko mwaka jana, walioondolewa mitaani, kuwalisha na kadhalika, na mwishowe wakafa, hakuna tumaini kwao nje ya Kristo. Akaambia sio walilewa, labda kuna watu walilewa kwenye vidangulo huko, ni kwenye magorofa wanayoona hapa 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 ndio wanakunywa hapa. Anaendelea, halafu tiba, wamevuka mpaka hawatibiki, wengine labda ni madawa kulevya. Akasema hapa mtu huyu hapa, akasema namjua, muinue. Akamwinua. Nabii anataka kuona, ndio mtu ukitaka kujua uchungu tembelea hospitali.
Tembelea kwenye vilabu vya pombe uone watu wanavyohangaika. Tembelea Kinondoni, ule mtaa wa makaburini, uone wanawake wamekaa uchi wa nyama, wanakuita. Biashara. Nilikuwa na Balozi Mgaro wakati nimeamini tu, tukiwa kwenye gari ya ubalozi, tukawa tunapita tunatoka Kinondoni saa 12 au saa 1. Sasa wakawa wanasimamisha gari na balozi anataka kusimama. Nikamwambia usisimame hawa jamaa. Hawa ni makahaba, watakubeba kule, hautongozi. Nenda wewe pita makaburini Kinondoni, pita tu jioni saa moja, saa moja pita pale, wewe ni mwanaume. Dada hawana shida na wewe, ni ndugu. Ukiona pita hapo wanakufuata. Mungu ashukuriwe sana. Basi nikamwendea nikasema, Bwana, naweza kuongea nawe? Huyo mtu ambaye amelala chini. Fikiria, nabii anawaza nafsi hapo, anaweza kuwapata watu hao, anaweza wapate mzigo. Haleluya! Kama wanao wako sawa, watoto wengine wameharibika. Kwa hiyo washuka kwenda kwenye huo mtaa wale visugu, wanaume wamelala hawajiwezi, inzi wakipuliza usoni mwao kutokana na matapiko. Halo, walevi sugu wakasumba, walevi sugu wa pombe. Ndipo nikasema, lo, ndugu Bei, nikasema labda wanaume hawa hapa walilelewa katika nyumba ambazo hawajali wafanyaje, waliachiliwa huru tu kukimbia mtaani. Ndugu Branham akasema inawezekana hawa tunavyowaona aidha hawakuwa na wababa wazuri, aidha hawakuwa na mama wazuri. Sikia nikwambie, usicheke mtoto wa mtu aliyeharibika. Simuongee, funga mdomo, atakugeukia. Ukimwona mwanao anaenda vizuri na Mungu, wewe mwambie Mungu tu asante. Sikia nikwambie, usicheke tu. Watu wale watu angalia, wameachilia watoto wameharibika, wameharibika. Dada anaweza kuharibika mjukuu wako mpaka ukalia. Anza kuwa na huruma kama nabii. Haleluya! Hakuna anayependa mwanawe aharibike, hayupo. Hiyo kwamba hizo wametoka katika nyumba ambazo hawajali wafanyayo, waliachiliwa huru tu kukimbia mtaani. Aliweka mkono wake begani mwangu akasema, utashangaa. Tuseme utashangaa, piga kelele, utashangaa. Aha, akasema papa hapa katika misheni hapa tunakokwenda tuliwatoa okay, 180 waliokufia huko. Okay, twende mbele, halafu tiba hakuna. Basi kama ndiye akasema, Bwana, naweza kuongea nawe? Akasema vema, huenda asiweze kuongea sababu ameelewa. Naweza kuongea nawe? Lo, kamwe siwezi kusema hali aliyokuwa nayo mtu huyo, yani alikuwa amevaa vibaya, aidha yuko uchi wa nyama. Alikuwa amefika, anasema okay. Anasema alikuwa amefika mahali nguo zake kutoka kiunoni kwenda chini zilikuwa katika hali mbaya kabisa. Kwa hiyo aidha ni wadada wako uchi wa nyama, ndio nabii anapita hapo. Na nisikia vizuri? Anapita wanaume wako uchi na wanawake wako uchi, wamelewa. Anapita hapo apate mzigo wa kwenda hatuendi kuhubiri kama sherehe. Kuna wagonjwa vitandani, kuna wenye dhambi wako mahali fulani. Mungu atupe mzigo mioyoni mwetu. Hili jengo linapaswa kuwa na hau uwanja unataka kuwa na watu wamejaa pote, na watajaa. Shetani anataka hataki, watajaa. Wangapi naamini hivyo? Sio muda mrefu, sio muda mrefu, sio muda mrefu. Naona anasema lo, siwezi kusema hali aliyokuwa nayo mtu huyo. Alikuwa amefika mahali nguo zake kutoka kiunoni kwenda chini, sio kifuani, ni hapa kiunoni, hapa ziko chini, kwa wako uchi wa nyama. Branham alishahubiria wanawake wako uchi wa nyama kabisa Afrika. Atafanyaje? Lazima ahubiri. Mungu inabidi amprotect. Haleluya! Sikia nikwambie, mhubiri, sema amen, amen. Naona kwenda chini, hali mbaya kabisa, zimeroa kila mahali, sio kuroa, ni mkojo na vitu vingine, hali mbaya, zimeroa kila mahali. Naye alikuwa tu katika hali mbaya mno, ananuka. Ndio nabii anawatembelea hao. Tunapowaza kwenda kuhubiri, Yesu anasema TanguWakatiHuo akaanza kusema tubuni.
Sio anawaambia kutubu watu kawaida, wengine wako hivyo. Basi nikasema, Bwana, naweza kuongea na wewe? Ndipo ndugu Beji akamtikisa, yani kalala kalewa. Mimi akasema mimi dash dash, akainuka akasema mimi ni ndugu Beji. Akamwambia ndugu, walikuwa wanamjua kwa sababu ndio alikuwa na makanisa pale. Mimi ni ndugu Beji, kama unavyojua wa magari hapo. Mimi ni ndugu Beji. Vema, hakujua chochote kuhusu ndugu Beji, bado alikuwa kwenye ulevi, walikuwa wanamjua akiwa macho, anamjua huyo mhubiri. Nikasema ningependa kukuuliza swali. Nikasema ulielewa katika makazi ya aina gani? Ulielewa samahani, kwenye makazi ya aina gani? Amen, asante. Ulielewa katika makazi ya aina gani? Napenda Bwana. Ehe, swali linaanza hapo. Mungu anisaidie. Katika makazi ya aina gani? Akasema, je, utanipa pesa za kutosha kwa kinywaji? Haleluya. Je, hapo kama una hasira unalaani watu wenye dhambi. Sasa Bwana, ndugu Branham alishafanya, mnakumbuka? Branham kabla ya hapa, siku moja alikuta mama moja ana marangi mdomoni na kila kitu, ni bibi moja hivi, amevaa vinguo kama kisichana na yeye, yani anachukiza. Nabii alipomwona akasema, hey, Mungu ondoa kitu hiki, kitavuruga watoto wangu. Bwana akamwambia, Mungu, unaanza kulani vitu kama hivyo. Akaletewa filamu ya maisha yake, namna alikuwa na maasira, mikono juu, sema amen. Akamwambia unalani namna, akaanza kumwomba msamaha yule mama, akamuuliza ningekufanyia wewe hivyo ingekuwa kuwaje? Mungu mwenyewe alikuja kumwambia hapo. Akamwita yule mama, akamwomba msamaha, akaa naye chini, akamuongoza kwa Bwana. Ndio maana kwenda kuhubiri ukiwa na kinyaa usiende, kama una hasira usiende. Nikasema mimi ni mhudumu wa Injili, nisingempa mtu pesa za Bwana anywe. Nikasema mimi fedha nilizonazo zinatoka kwa watoto wa Mungu, yani zaka, na zinafaa kutumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nitakwambia tutakachofanya, nitakununulia sandwich, nitakununulia chakula chako cha jioni ikiwa utaenda nami, lakini ningependa tu kama mhudumu kukuuliza. Asema samahani kasisi. Nami nikasema kweli, ulipataje kuwa hivi? Akasema Bwana, nina shaka kama utaamini hadithi yangu. Haleluya! Sijui kama utaamini hadithi yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema Bwana, nina shaka kama utaamini hadithi yangu. Ndio mlevi anamhadithia. Vema, nikasema nina nakuchukua kama mtu wa heshima nabii. Na natamani hadithi yako. Nabii anamwambia hamdharau sababu ameelewa. Wewe unamtema mate, unamhubiria mtafuta sigara, usimwambie azile, mwache avute. Ndugu nani hebu zima kwanza sigara. Ukianza umepoteza maana. Mwache akufukizie kwa muda. Akufukuzie mpaka neno liingie. Likishaingia atazima sigara mwenyewe. Usiwe mhubiri wewe. Hii inaleta kansa. Acha na mambo ya kansa ule muda. Kumpata samaki kunahitaji upole sana. Eti mimi nawauliza, samaki akiwa kwenye maji ili umtoe, wewe unamwambia zima sigara, utampata? Na unajifanya sigara haina madhara, sababu uhubiri habari ya sigara, sigara kuvuta sio dhambi, kusema uongo sio dhambi, kunywa pombe sio dhambi. Naona mnaniangalia na huko unakonisikia unanisikia. Hayo ni matunda ya dhambi au ya kutokuamini. Usishughulike na sigara, haya ni matunda, mti wenyewe ni kutokuamini. Mhubirie aamini neno, ataacha kuvuta sigara. Ukianza kutaja jambo moja moja, utamalizaje leo mengi? Dawa yake ni kukata mti, na mti wa mwenye dhambi unaitwa kutokuamini. Akiamini neno, sigara ataacha. Hatuhubiri acha pombe, acha kile, acha kile. Hiyo ni injili ya Wapentekoste. Na usipogusa ile dhambi, asema nimepona. Lakini Mungu ashukuriwe, Zaburi ya 103 mstari wa 3 nasema, akusamee maovu yako na akuponya magonjwa yako. Kwa dhambi ikiondoka, zikiondoka na magonjwa yanaondoka, kila shida inaondoka. Mungu atusaidie sana. Sasa tuone hapa. Anasema, nikasema ni kweli, akasema nenda. Okay, no. Sorry. Tuko mstari wa ngapi? Vema, nikasema takuchukua kama mtu wa heshima, natamani hadithi yako. Niambie kutoka moyoni mwako. Akasema Bwana, akasema nililelewa katika nyumba ya Kikristo. 1 2 3. Tupige kelele kwa nguvu zaidi. Hakuwa kwenye upagani hapa, wala sio familia dhaifu, ni mfanyakazi wa benki. Nami nikasema, halafu ukatumbukia katika haya. Anauliza, ulitumbukiaje kama ni familia ya Kikristo na ungemwona kama vile hana kazi? Akasema naam Bwana. Akasema nilikuwa na familia ya kupendeza sana, watoto watatu, wavulana wawili na msichana, na mke mzuri sana aliyewahi kuishi. Ndipo machozi yake makubwa yakaanza kutiririka kupitia maskini ndevu zake zenye mvi. Mnaona washuhudiaji, mnanisikia hapo? Hapo hajasema na kuhubiria, anamuulizia maisha yake na anaanza kulia. Haleluya! Ukiongea na mtu mwenye dhambi kwa upendo atalia. Lakini utakuja hapa unainua midomo, unamwona kama huyu hajaokoka ni kajamaa tu hivi, naongea nako midomo imebenuliwa, atakuelewa. Jiweke mahali pake. Huyu hapa mlevi aliyelowana kote, nabii anaongea naye, ameenda mtaa wa walevi, anaongea naye na anaongea, anaanza kulia. Haleluya! Oh Mungu tufundishe kila Jumapili, tufundishe kila wakati. Naona akasema, ndipo machozi yake makubwa yakaanza kutiririka kupitia maskini ndevu zake zenye mvi. Akasema nilikuwa rais wa benki hii hapa kwenye kona fulani, president, mkuu wa benki. Usimuone mtu kule pembeni ukadhani anapenda yuko vile. Shetani ni hatari, anaweza kugaragaza kila mtu. Unapoenda kumhubiri usiwazie ni maskini. Mwingine alikuwa na maisha mazuri, ni huyu hapa afisa wa benki. Haleluya! Na alikuwa sio afisa, no, ni mwenye top top. Usidharau mtu maisha yake. Na unanisikia huko nje, unanisikia kwenye mtandao, unanisikia mahali popote, usijali maisha yako yalivyoharibika. Mungu huanza na mtu zero, na kutoka kwenye zero anakuwa kitu cha maana. Tunaamini hivyo. Tuangalie kitabu kile cha Samueli tunapoendelea. Samueli wa kwanza, naona andiko linakuja kichwani. Samueli wa kwanza. Je, mnampenda yeye? Samueli wa kwanza sura ile ya pili, sura ya pili. Aha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aha. Samueli wa kwanza sura ya pili. Wakati Elikana akiwa anatoa unabii pale juu. Tuanzie mstari wa 6. Sikiliza vizuri kama ni kwenye sehemu uliyo nayo au hapa. Mungu ndio anaweza kumfanya mtu awe chini na awe juu. Usimdharau aliye chini, atanyanyuliwa muda wowote. Bwana huua naye hufanya kuwa hai. Ni sawa? Ni Mungu anaweza kumfanya mtu afe na akamfufua. Ni sawa? Haya, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Ni sawa? 7. Naomba tusome kipengele cha, nitasoma na urudie naposoma. Bwana hufukarisha mtu tena, Maana yake Mungu mfanya mtu awe maskini. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha. Mmeiona vizuri? Inafaa hii Biblia iwe ndani. Kisoma ujumbe wa nabii unapoongea inajifasiria yenyewe. Inapaswa uisome. Nimekwisha kusoma mara 5 nikamaliza, iko ndani. Unaposema jambo lote andiko linakuja ile pale. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jalalani, ili amketishe pamoja na wakuu. Amen. Wakakilisi kiti cha enzi cha utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Maisha yangu sikufahamu kulingana na familia yangu, ndio kwangu, kulingana na familia yangu namna tumezaliwa, ukoo wetu si ni mdogo sana. Simon alikuwa ananiuliza, mzee, ukoo wetu mbona ni mdogo sana? Sema ndio tutaendeleza mkazani kuzake na ima. Alex kwa usihofu, ili mradi tangu wakati ulipompata Kristo na kuendelea, Mungu atakukutanisha na wakuu. Wangapi wanaamini hivyo? Ni ngumu kidogo hiyo. Mzee, sasa hiyo huko ulikoenda sasa mzee, rudi, endelea na somo lako. Mimi ni familia maskini. Baba yangu mzazi, utajiri aliyotuachia ni baskeli aina ya Laja. Hiyo hamjawahi kuiona nyinyi wengine. Laja ni ya 70 na kitu. Wangapi wamewahi kuiona baskeli Laja? Kama ulizaliwa 70 na kitu na 60 nyuma huko ndio unajua. Sasa Laja ndio aliyechukua tumjui ni nani. Kwa hiyo baba alipokufa tuelewe amechukua Laja, hiyo Laja akachukua nani? Na kule nyumbani kuna nyumba ameacha, kajumba fulani kakaacha pale baba. Kwa hakuna utajiri ametuachia. Kwa kila mtu bila safi mwenyewe na watoto wake. Lakini nakwambia hivi, utotoni nilikuwa naumwa ugonjwa wa kitoto degedege, mpaka nafikia kwa kimo kama 9 9, si kama ni 5 au ngapi sijui. Lakini Mungu akaniponya. Wakatoliki waombee watu. Huyu mtoto wa maskini, baskeli ya baba yangu iliandikwa kwenye chain box, mali jembe, andika ubaoni. Hiyo ndio ilikuwa maandishi, mali jembe, mali jembe, ona wivu, nunua yako. Utafikiri hiyo ni gari, kumbe ni baskeli. Angekuwa na gari angefanyaje mzee? 1 2 3, ndio baskeli ibaki, hatujui amechukua nani. Mali jembe. Hiyo. Nilimwambia Mungu, ukinipa neema, hata sijaokoka, daima nuia kuwa mtu fulani mbele, usinuie kuwa mtu wa chini. Usikae kusema oh, mi familia yetu tumezaliwa ni maskini, mtakuwa maskini kweli. Baada ya kuamini neno hili, tangu wakati huo anza kukataa hali ya familia yako, anza kukataa hali ya umaskini, anza kukataa kila laana ya ukoo. Tunapoimba wimbo nataka nimjue Yesu, maana yake umjue katika uweza wake, umjue katika utajiri wake, umjue katika nguvu zake. Kwa hiyo mimi mtu aliyenishuhudia kuniletea ujumbe, na si kwamba nimtafuta mimi, ni Mungu mwenyewe nikiwa Nairobi ananiambia rudi Tanzania, nenda kamuone balozi wa nchi ya Kongo, atakuambia ya kupasayo kufanya. Ndio wokovu wangu mimi. Ndio naanza hivyo na wakuu. Nimetembelea gari za ubalozi wa Kongo. Sema sio kutembelea hivi, kuendeshwa. Nilipewa Noah Nilikuwa na gari nyingine ya asubuhi kunifuata nyumbani mwaka mzima ya ubalozi. Huyo ni Mungu. Nimetoka na balozi kwenda Wizara ya Mambo ya Ndani wakati Hatibu akiwa waziri wa mambo ya ndani. Nimekunywa chai na waheshimiwa, sema amen. Na mimi nikaweka mguu hivi nikiwa nakula naye karanga. Si ni Mungu mzuri? Nitakuketisha na wakuu, usiogope namna gani itakuwa, sio jukumu lako. Yeye Bwana huinua watu wake. Usiseme mimi ni mtu wa kawaida nitakufa nilivyo. No! Usijikatie tamaa. Familia yako kama ukimpata Mungu wa kweli, inapaswa wewe uwe ni Josefu mdogo, unapaswa uwe ni Esther mdogo. Haleluya! Unapaswa kuambia ndugu zako, nisubirini, saa yoyote mimi nitakuwa bosi wenu, saa yoyote nitakwenda kuwahudumia. Haleluya! Itakuwa kuwaje? Mimi sielewi. Bwana ajua yote. Unajua nasema haya maneno wengi hamuamini. Kuna muda ukiniona na kajamaa ka shamba, mimi nimetembea kidogo na mimi. Nimetembea na waheshimiwa. Nimelala nyumbani mwa rais wa Kongo. Nimelindwa ugenini na polisi na kufunguliwa mlango. Balozi wa nchi ya Kongo wa Tanzania anauliza wewe ni nani? Bwana huinua watu. Tunaamini hivyo. Sikuyapanga kuyaongea, ukiona naendelea, wacha niache mahubiri yangu, mwache Mungu ahubiri. Sikia nikwambie, hata kama uko chini kama ule mlevi namsoma hapa, usijali, Mungu ana uwezo wa kukutoa kwenye floor na kwenda juu kabisa. Wangapi wanaamini hivyo? Unaamini kwa moyo kabisa? Mungu akunyanyue. Turudi pale tumalizie. Sijaanza kuhubiri, tuko tu kwenye utangulizi. Mnabarikiwa? Pia naona akasema nilikuwa rais wa benki hii hapa kwenye kona fulani. Nikasema kweli? Nabii anashangaa hali aliyoko nayo pale chini na mikojo alionayo na mapovu alionayo na matapishi yake. Nabii mwenyewe anashindwa kuamini, labda mpaka ingia katika roho amuone. Akasema nenda kwenye benki ukawaulize. Tuna watu wengi walikuwa juu wako chini, na kuna wengine Mungu amewashusha kusudi wampate Mungu aliye hai. Tunaamini hivyo? Mnabarikiwa. Wale mliokuwa mmeomba usiku, basi haya ni matokeo ya maombi yenu kokote ulikoomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nathamini sana maombi kuliko jambo lolote. Anasema nenda kaulize, nenda kwenye benki ukaulize. Naye akasema vema, ni nini kilisababisha ufanye hivi? Akasema bwana kasisi, akasema bwana kasisi, bwana akasema jioni moja nilikuja nyumbani na kulikuwa na barua ya mpendwa John imewekwa mezani. Mke wangu alikuwa ameniacha, akasema mimi kamwe yani alikuwa hanywi pombe. Ndipo bali nikawazia, yani baada ya kupata barua ya kuachwa na mke wake, sina budi kufanya kitu la sivyo tachukua bastola na kuzilipua bongo zangu. Ndipo nikaanza kunywa, nami ni huyo hapa. Alichukua bastola kwa sababu mke amemwacha, angeweza kujilipua. Sasa ili asijilipue, inabidi akanywe, akili yake ivurugike, asijipige risasi. Unamwona huyu amepata shida ya kuachwa na mke wake, ndio anaingia kwenye shida ya ulevi. Nisikilize vizuri, listen, kazi ya macho mimi. Usiwaone watu wanafanya dhambi wote kama wamefanya makusudi. Wengi wamepepesushwa na shetani mahali fulani, wamesukuma mahali fulani, lakini kama ni mbegu, hata kama amejikojolea, Mungu atamuokoa. Tumalize na Mungu anisaidie. Kale kamstari ndio kalimfanya kipofu apone. Kamstari yako nakaona haka kamstari ndio kalimfanya aokolewe. Kanasema nikawazia Mungu aturehemu. Naona kwenye tangu wakati huo, hilo ndilo lilosababisha siku zote tunaweza kukumbuka tangu wakati fulani. Mungu atusaidie sana. Naona, kwa hiyo tuko hapo na Mungu atusaidie. Nichukue somo langu nianze kutembea nalo kwa haraka vile Mungu ataniongoza. Mnampenda Bwana?
Sijui kama nitaweza vizuri na Mungu anisaidie. Siku ya Ijumaa iliyopita tuliongea kwa habari ya matabaka makuu mawili. Najua wengi hamkuwepo. Na Wakristo wengi wa Jumapili, Katoliki. Hebu Wakatoliki onyesha mikono juu. Msiohudhuria katikati ya wiki ndio Wakatoliki. Kama ukuwepo, Wakatoliki wote mikono juu. Wewe kama ukuwepo nyosha tu mkono juu, ni Katoliki. Wengi sana. Waaminio mikono juu. Waliohudhuria ibada mikono juu, waaminio. Kwa sababu kama unakuja kila Jumapili wewe ni Mkatoliki. Nasema ili uchukie. Usipitwe na Mkatoliki. Unajionyesha unampenda Mungu, hujampenda, umfahamu. Na tukianza kuulizana wewe ulikuwa na sababu gani? Hakuna, alikuwa nyumbani amekaa. Sasa tutampata Mungu namna hiyo kweli? Haiwezekani. Mungu atusaidie sana. Sasa kuna matabaka mawili duniani makuu, au waaminio wakuu wawili. Yako matatu, huyo watatu ni asiyeamini. Lakini kuna makundi mawili duniani kwenye Ukristo. Mnampenda Bwana? Sababu napita narudia, nishahubiri, nataka nisiseme kwa kina. Makundi tu mawili nizungumzie hayo kidogo tu kisha niondoke hapo. Je, mnampenda Bwana? Kwa kundi moja ni watu ambao wa kujifanya, hawamaanishi. Kundi lingine ni waamini halisi. Na ndio maana tukajifunza siku ya Ijumaa, kwa na somo zuri mno, nikiendea nitakwama. Kuna point nataka niende nayo. Kilifanyika nini? Wakati tulisoma Yohana sura ya 6, tukaona kulikuwa Yesu alipohubiri alipata hayo makundi matatu. Lakini original ilikuwa mawili. Kundi la kwanza lilikuwa ni watu wamekula mikate tu, wamefurahi, wakaenda kesho yake wakaleta watu wengine wakadai mikate. Hilo kundi lilipoambia ni ule mwili wa Yesu na kunywa damu yake, hao hawastahimili mahubiri, wakakimbia. Kundi la pili ni wanafunzi wale 70 aliowatuma Yesu, wakakwazika. Yesu anasema itakuwaje muonapo mwana wa Adamu akitoka huko juu? Nao waliposema kwamba mtamwonaje akitoka juu, sababu huyu tumemjua amezaliwa hapa hapa, amezaliwa kwenye ule ng'ombe. Wakakimbia wote 70, na walishatoa pepo. Wakabaki 12 na mmoja ni shetani. Ndani ya 12 ile na shetani yumo mle ndani. Ndipo Petro akasema twende kwa nani? Alipoambia ninyi mnataka kutoka, twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima wa milele. Kwa hiyo tuna makundi yako mawili hasa original, lakini kundi original ni moja, mwamini wa kweli na anayejifanya. Mungu atusaidie sana. Sitarudia hapo sababu ya wakati, naona kama unanikimbiza, niende kwenye sehemu nayoitaka na Mungu anisaidie. Mnampenda Bwana? Sasa mara nyingi tunawaleta watu kanisani, aidha na wanabatizwa. Unikamate kweli leo, pengine ni wewe na kuongelea. Yaani usilale, pengine ndio wewe na kuongelea, ndio pengine ni wewe. Mara nyingi tunaleta watu kanisani, au mwenyewe umekuja kuletwa kanisani, unaweza kukaa hapa miaka hata 10 na ukiwa hujaokoka. Mwambie mwenzako uwe makini kwenye eneo hili sasa. Unaweza kuketi ukaitikia amina, ukaimba, ukatoa shuhuda na ukafanya kila kitu na ukawa hujaokoka. Naenda kuoga na umetoka. Nataka niseme hiyo kwa kina na Mungu anisaidie. Ndio naanza somo langu sasa. Mara nyingi tunaweza kuwaleta watu kanisani, na hao watu wanaweza wakae hapa wakabatizwa na kila kitu, lakini wakawa hawajaokoka. Hao watu ni watu ambao wanaweza kulisumbua kanisa. Hao watu ndio watu walimfanya Musa naye ahangaike. Mungu atusaidie sana. Kutoka 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3 kwa haraka twende. Ndio naanza somo langu. Nishikilie vizuri, kuna jambo Mungu atakwambia hapa. Kutoka 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kisha wakasafiri kutoka Elimu na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikiria bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri.
Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huku barani. Wakaanza kunung'unika. Hilo kundi linung'unika, Nabii anasema ilikuwa ni kundi limejichanganya, limedandia msafara. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba kule Misri. Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Kulikuwa na watu wanalalamika, ungeniacha nikae Katoliki, ungeniacha nikae kwenye kanisa langu, umeleta kunaona kama ni shida tu na kulaumu. Nilipokuwa kule angalau nilikuwa nafanya vile, nilikuwa nafanya vile. Hilo ni kundi linakaa kanisani, halielewi limefuata nini, halijui linafanya nini, na anaweza kufanya matukio mengi mazuri sana, lakini anapofika mahali pa kuliamini neno lote hawezi. Mungu atusaidie. Hebu tuone ndugu Branham atuambie, tuanze kutembea kidogo na Mungu atuwezeshe. Tuone kwenye ujumbe huu huko Kadesh Barnea 560527. Tuone hapo inasema nini? Kifungu kile cha 69 huko Kadesh Barnea. Nisikilize kwa makini, pengine ni wewe na kuongelea. Uko hapa miaka na miaka, ni mtu wa kunung'unika. Na kwa hiyo mara nyingi tunawachukua watu kuwaleta kanisani na kadhalika namna hiyo, kuwafanya washirika wakati hawajaokoka kama. Unasikia vizuri? Anaenena kirahisi sana. Kuna uwezekano kumleta mtu akabatizwa na kakaa hapo, pengine wakati wa kubatizwa hakumaanisha na njiani kwenye hamaanishi. Hii ndiyo sababu siku hizi kuna kuchanganyikiwa jinsi hii kama kulivyo mbele za watu, hawajui waelekee upande gani. Anasema wanaona watu wakikiri Ukristo wala hawana tofauti na ulimwengu, ni kwa sababu huyo mtu hajawahi kukutana au kuzaliwa mara ya pili kamwe, hajamkubali Bwana Yesu kamwe, hajamwamini. Huenda wamesisimkwa, huenda walicheza katika roho labda, huenda walipaza sauti, huenda walinena kwa lugha, huenda walifanya mambo haya yote, lakini hawakumjia yule mtu Kristo Yesu. Na kwa kweli wakazaliwa mara ya pili moyoni mwao. Vitu hivi hufa, asili hubadilishwa na mtu mpya anazaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba unisikilize kwa sauti ninayozungumza na wewe unayoniona. Hatuhitaji kukuhimiza kuja kwenye ibada. Hatuhitaji kuhimiza uombe. Hatuhitaji kuhimiza utoe fungu la kumi. Yaani Mkristo akizaliwa mara ya pili, yeye anaelewa wajibu wake ni nini. Haleluya! Kabla ya hapo itabidi ulazimishwe na mume wako, ulazimishwe na baba yako, ulazimishwe na mchungaji. Ni kwa sababu wewe haujapata badiliko. Mkristo halisi akikosa ibada anaumia na haendi kwa ibada. Nilienda wiki iliyopita, leo siendi. Hana hicho kitu. Kanisa kwake ni shule. Akikosa siku moja tu masomo yamempita. Mungu atusaidie. Huu ni mfupa kidogo. Anasema sasa Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Baada ya hayo akamuua yule Misri, lakini Mungu alikuwa pamoja naye huko Midian, kisha akamrudisha. Na anasema na mbele ya kile kichaka kilichowaka moto siku ile alipokea tukio ambalo lilidumu pamoja naye maadamu alikuwa yu hai. Sema amen. Sema amina kubwa. Lazima uwe na tukio lako binafsi la kukutana na Mungu magotini. Unaomba, unaambia Bwana, sitaki kuwa hivi nilivyo, nataka kupata mabadiliko, nataka si tu watu wanione, mimi mwenyewe nijitambue nimebadilishwa. Unaomba, unaomba mpaka unabadilika. Haleluya! Na hiyo siku unayobadilika ndio unasema tangu siku hiyo, sio uliobatizwa. Ni siku kuu, ni siku nilipozaliwa upya, ni siku nilipozaliwa upya. Amen. Ni siku kuu. Unakumbuka tuni, nataka kuimba kidogo. Dhambi zangu za kale sasa sitendi tena, Zangu za kale sasa sitendi tena, siku nilipozaliwa upya, ni siku nilipoza dhambi zangu sasa sifanyi tena, dhambi zangu za kale sasa sifanyi tena, ni siku nilipozaliwa upya, ni siku nilipoza. Ulikuwa mwongo tangu zamani mpaka leo unakuwa mwongo bado. Vipi? Alikuwa anakudanganya tu. Sio hivyo. Kuwa na hasira tangu zamani. Kama umeonana na Bwana utakuwa na moyo mnyofu, unaweza kuvumilia watu. Kuna mama zamani kwa kusugua, huwezi kukubali, lakini leo kama umebadilishwa utasema hakuna shida. Washangae na unajishangaa ni mimi au ni mtu mwingine. Kukutana na Kristo, ule utu wake ukiingia ndani, unabadilishwa, unakuwa mtu mwingine. Ndipo nasema tangu wakati ule mpaka hapa leo mimi ni mtu mwingine. Amen. Musa alisikia mafundisho ya mama yake. Mama alimwambia, wewe mwanangu unakwenda kuwa mkombozi. Mafundisho ya mama hayatoshi. Kanisa ni kama mama. Mafundisho ya kanisa hayatoshi, yanakutaka wewe mwenyewe ukutane na Mungu aliye hai upate badiliko kwenye kichaka. Haleluya. Mungu alikuwa pamoja naye huko Midian, kisha akamrudisha mbele ya kile kichaka kilichowaka moto. Siku ile alipokea tukio ambalo lilidumu pamoja naye maadamu alikuwa yu hai. Na kama nilivyosema jana usiku, ndivyo nasema leo kwamba, sikiliza vizuri, angalia ubaoni hapa mahali paangalie vizuri sana. Jambo gani alisema? Na kama nilivyosema jana usiku, ndivyo ninavyosema leo au muda huu kwamba mtu haidhuru Musa alifundishwa vizuri kiasi gani, alijua teolojia kiasi gani, jinsi alivyokuwa mshiriki mzuri wa kanisa, unaweza kuja kila ibada. Pia alikuwa na mwalimu mzuri mama, alilelewa chini ya kila kanuni ya elimu ambayo ingeweza kuletwa. Alikuwa mwana wa mfalme, yani wa Farao, lakini bado akijaribu kwa nafsi yake mwenyewe alishindwa kuvuka. Yaani Musa kwa muda wote kabla hajaona na Mungu alikuwa anashindwa. Na ndio maana ukiona anashindwa, kuna mahali hamjaonana. Umekutana na mchungaji tu, kutana na Yesu Kristo. Onana naye, haleluya. Unakutana naye wapi? Magotini. Unaomba, unaomba mpaka unageuzwa. Haleluya. Ile pale. Naona anasema lakini katika dakika 5. Tuseme lakini katika dakika 5. Dakika ngapi? Kumgeuza Musa haikuhitaji miaka. Dakika 5. Mbele ya kichaka kilichowaka moto, hiyo ni nguzo ya moto, akawa mtu mpya. Jambo fulani lilitukia. Kama kuna mtu alikuwa na hasira ni ndugu Eric, mimi hapa, kwa sababu mimi nimeumbwa na akili za kuzaliwa. Mtu mwenye akili za kuzaliwa anaweza kufanyia hila hujawahi kuona. Kwa hiyo mke wangu alikuwa anajua jamaa hizi hasira alizonazo zitaniua hizi. Sasa leo ukinitazama nikiwa na mke wangu unaweza kufikiri ananitawala. Simba dume ni kama anatawaliwa na jike. Mwanamke aliyebadilishwa hawezi kusumbua mume wake. Haleluya. Akiongea yeye ananyamaza, hata kama anajua ana haki, hata pambana. Ah bwana, usinibabaishe bwana, na mimi ni mtu bwana. Kwa mwanaume sio hoja. Dada, nenda kwenye kichaka, unakosa baraka zako. Mwanaume akiheshimiwa sana anaweza kujidhiri asinunue suruali akununulie wewe, lakini akigundua nikimvika tunazidi kwamba anabibinua midomo zaidi, ndio ananijibu vibaya. Basi anasema kaga kwanza hivyo mpaka uvae kanda mbili ziandike U U U U.
Njia ya kumteka Kristo ni kumnyenyekea tu. Njia ya kumteka mume ni kumnyenyekea tu. Na mwanaume ni kupenda mke wake sana kuliko yeye mwenyewe. Mungu tusaidie sana. Lakini tuna watu pia nyumbani wanagombana na wamebatizwa, sio? Wamebatizwa. Bahati yako. Ningekuwa sijasulubiwa. Hujasulubiwa. Wanaosulubiwa wasemi mbona? Labda ni mwizi yule wa kushoto. Wa kulia hakusema mabaya, akakiri hii sisi ni haki yetu. Tangu wakati huo Mungu alinigeuza. Wanaokufahamu atasema, na mtu wa kwanza kujua umegeuka ndugu ni mke wako, na wa kwanza kujua dada ni mume wako. Ukigeuzwa jumla toto jumla, atapiga kelele. Jamani, mnakumbuka kisa kimoja? Dada mmoja aliamini neno, nabii anasema mumewe alikuwa hajaamini na anakunywa pombe na walevi. Wakiwa kwenye pombe wakaanza kusema hakuna wokovu duniani. Yule bwana akasema mimi naye kule nyumbani mmoja ameokoka, ni mke wangu ameokoka kweli. Haleluya. Akasema hamna, hakuna wokovu. Sasa yule fulani ilimpata kaanguka naye, yule fulani kampata na yule, hakuna wokovu. Akaambia twendeni nyumbani. Kaambia mke wangu mimi, akasirikaje, kapondwa pondwa. Wakaenda wakajifanya wamelewa sana, wakajiongezea, piga mteke mlango. Wakaambia tunataka ugali na mayai. Na wanaoamrisha sio mume, wanaamrisha wageni. Wewe kama hujabadilishwa unawaambia sijaolewa na mtu yoyote kati ya nyinyi hapo, na mnyamaza. Wala msinibabaishe, sina wanaume wawili mimi hapo. Tamsikiliza mmoja tu, ndio anakupima hivyo. Naona zile wokovu ni kwa mume wako peke yako. Watu 100 wako nyuma yako na kufuata. 100 nyuma ya Christina, nyuma ya Justina, nyuma ya Suzana. Wakaletewa ugali mzuri na mayai, huku anaimba hivyo, akamwaga chini, akasema ugali gani? Akabonyeza vidole, ugali gani mbichi huu? Fikiria mwanamke unataka adhalilike, mwambie ugali ni mbichi mbele ya marafiki. Na wanaosema ni marafiki. Sio mwanamke gani umeoa huyo? Juu hata kupika. Wadada, hebu jiweke hapa, naomba muda huu mjiweke nyinyi sasa hapa. Hapa mjiweke na waomba. Eti wamekuja marafiki wa mume wako wanabonyeza ugali, wanasema haujaiva na ameoa mwanamke hajui kupika. Mshike mkono wa dada tu. Mshike mwenzako mwenzako, eti utakuwa kimya au utatomboka. Hapata kalika hapo. Utawasusa, nendeni kwenu, mna wake zenu, niachieni wa kwangu. No, huko unapima wewe ni agent wa Mungu. Haleluya. Yule mama, sio kama nitaipata kwa ubaoni, sijui. Sijui. Nitafutie. Alikuwa anaimba wimbo kwa nini Yesu abebe msalaba peke yake? Nitafutieni kama mkiipata. Sikuiweka hapa. Mnampenda Bwana? Akaanza akaja kuzoa mayai yake chini na ugali kwa oh, nisameheni jamani. Jamani leo tu nimeona imenishinda, na anajua haijamshinda. Ila wakaguzi wamesema mabichi. Akarudi jikoni tena kuandaa kupika na huko anaimba wimbo. Nitafutieni. Anaimba wimbo. Andika walevi, na nitaipata tu haraka sana. Inapatikana haraka. Sikuiandaa. Kwa hiyo wakawa sasa baada ya kuondoka wamezoa mayai ya kila kitu. Akiwa jikoni anamsikia anaimba nyimbo za furaha. Wewe ungekuwa unagugumia. Mijitu mingine bwana. Baada ya kuja kwa wake zao anakuja kwangu mimi. Na huyu baba naye amezidi. Mmeipata? Asante. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yako humu ndani. Kama vile hadithi niliyosimulia juu ya King, ujumbe gani? Kuonea haya, asante. Kama vile hadithi niliyosimulia juu ya kundi la walevi wakibishana kwamba hakuwekwa na kitu kama Ukristo.
Siko kwenye somo hapo. So unaona unapohubiri hata nikasema ukiwa umekula utajua zaidi ya pale. Wakawa nakataa hakuna Ukristo. Na mimi naongea kuna uwezekano wa kuleta watu kanisani wakakaa na wasio wa Kristo. Lakini tuone Mkristo huyu. Anasema wakibishana kwamba hakukuwa na kitu kama Ukristo. Mtu mmoja akasema najua mahali mmoja alipo, huyo ni mke wangu. Sema amen. Huyu baba hawezi kuficha pesa zake. Huyu mama hataiba. Anamwamini kwa anakunywa pombe. Haleluya. Akasema vema, siamini jambo hilo. Akasema hawaamini. Akasema vema, hima twende. Tutanini, hebu sisi sote tujifanye kana kwamba tumelewa sana. Hakuna kitu Branham kuhubiri. Kisha jaa neno sana, unatembea kwenye njia yako nyembamba, njia ya utakatifu peke yako. Wakapanda wakaenda huko nyumbani na wakafanya kila kitu walichoweza na kuambia wawapikie mayai, na ndipo akayatupa sakafuni na kusema, unajua vema zaidi kuliko kuyapika mayai yangu namna hiyo. Wakifanya vurugu nyumbani, ndipo akaingia kwenye chumba hicho kingine, wakijibwaga kitini, wakamsikia mtu fulani huko akifagia, hasemi neno. Sema wote, hasemi neno. Piga kelele, hasemi neno. Wadada pigeni kelele, hasemi neno. Sura itabadilika hapo. Hasemi neno, akisema labda akijigamba, akijiimbia wimbo mdogo. Wimbo gani? Mdogo, sio? Anauliza hivi, sharti Yesu aubebe msalaba peke yake? Ndio wimbo wake ulikuwa huo. Na ulimwengu wote uwe huru, yaani ukae bila mzigo. Yesu pekee kabebe msalaba, aende nao peke yake msalaba, mimi nitembee huru, nisitukanwe, nisemwe vibaya. Unataka kusifia kila siku. Kuna msalaba kwa kila mtu na kuna msalaba kwa ajili yangu. Basi msalaba huu uliowekwa wakfu nitaubeba mpaka mauti itakaponiweka huru, kisha niende nyumbani kuvaa taji. Naupenda msalaba huu, taji nitapewa huko. Naupenda, naupenda. Nitashinda kwa nguvu zake. Naupenda, upenda msalaba huu, taji niweke beti moja pewa huko juu ya mlima uliwekwa mti uliodharauliwa, msalaba huo naupenda sana, hapo Yesu katufili, kweli naupenda. Nitashinda kwa nguvu zake. Naupenda msalaba huu, taji nitapewa huko. Haleluya! Unapitia mambo magumu, usichoke. Sio wewe, ni Mungu anaruhusu. Unaruhusiwa watu kusema vibaya, usikasirike. Unapitia mambo fulani, usikasirike. Haleluya! Kwa hiyo mlevi mmoja mzee akasema, niliwaambiaje? Akasema yeye ni Mkristo. Mnaona, walikuwa tu wakimjaribu, na wakati mwingine ulimwengu nimegundua hukujaribu. Si unaona Mungu analeta kwa wakati? Unamwona anapoongelesha ndoto zake?
Wewe usikae utaki kujaribiwa, lazima ujaribiwe, na unapojaribiwa lazima ushinde. Amen. Naona lazima ujaribiwe. Mungu atusaidie. Mnampenda Bwana? Rudi pale mzee haraka kidogo. Mnampenda yeye? Musa alikuwa hapo, anasema 72, si sawa, wewe kichwa kiwe cha kijana. Anasema shusha kidogo. Okay, sawa. Musa bila kukutana na kijiti alikuwa ameshinda. Na wewe nakuambia hata ujifanye, utajifanya. Nimewaambia hata hii simu tu, hii simu inaweza kushinda hii. Hii hapa. Grr, grr, jina uliona nani? Nini? Nani? Wewe nani? Dada, ongea kwa heshima hata kama humjui. Itika kwa heshima. Ndugu, nani? Kijua anayekupigia sauti. Ah, okay, ndio. Kwa nini unakuwa na sauti mbili? Amen. Hayatokei mambo haya? Hayatokei, yanatokea. Ah. Na kile tunachohitaji siku hizi katika seminari zetu sio kufundisha theolojia nyingi sana, bali tukiwa na kichaka kinachowaka moto ambapo watu hushuka mbele za Mungu na kukutana naye uso kwa uso. Sikia nikwambie, wewe usibabaike na ibada. Huwa tunaelewa ukishindwa kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, unachokosa ni kijiti kinachowaka moto, ni nguzo ya moto. Mkionana unabadilika. Siamini kwa habari ya mwaminiwa wa kweli akaamini, halafu mume wake anamchunga chunga kila mahali. Sababu mtu akiwa mwaminiwa hachungwaji. Kwa nini? Anatembea na nguzo ya moto. Haleluya! Naona anasema tunahitaji mpinzani siku hizi kama tulivyokuwa naye siku hiyo. Usikatae mpinzani, unapaswa kuwa na mpinzani. Mpinzani ndio anamthibitisha. Dada yangu Teresia anaweza dada yangu akasema, oh, mimi baba niko sawa sasa hivi. Okay, subiri. Analetwa mtu wa kubatuka, wa kuvuruga mpaka unachanganyikiwa. Tunahitaji mpinzani siku hizi kama tulivyokuwa naye siku hiyo. Tunahitaji sasa, tunachohitaji ni wanaume, wanawake ambao wanafanya nini? Wanawake ambao wamekutana na Mungu na wanajua kila wanachozungumzia. Unajua kukutana na Mungu kuna maneno, kukutana na Mungu kupata Roho Mtakatifu sio kuonana hivi, ni Roho wa Mungu ndani. Mtu akisumbua unanyamaza kimya kwanza. Huyu ni mjibu kwa ukali, huyu ni mjibu kwa upole, huyu ni mjibu kwa namna hii, hapa nicheke, hapa nisicheke, hapa sura niweke namna gani? Sio mtu anayejaribu kufundisha kutoka katika kitabu fulani cha kanisa na theolojia fulani iliyo wazi. Tunachohitaji siku hizi ni mtu ambaye amekuwa mbele ya kichaka kinatoka moto, amezaliwa mara ya pili na kubadilishwa na kufanywa kiumbe kipya. Hiyo ndio aina ya mtu tunayemhitaji siku hizi. Huyo ndiyo mtu ambaye atakaa kwenye mstari wa vita bila kujali yajayo na yaendayo. Haleluya! Vije visije, vipande vishuke, yeye hana wasiwasi. Kumbuka yule mtumwa, kumbuka yule mtumwa aliyekuwa katikati ya watumwa, yule aliyenenepa vizuri, amechukuliwa Afrika, ni mtumwa. Nabii anasema yule mtumwa alikuwa anatembea kama sio mtumwa. Wakija kununua watu wanasema huyu hapa ni mtumwa au sasa ni mtumwa, mbona hababaiki kama wenzake? Anasema ametoka familia ya kifalme, na wewe ni mtoto wa mfalme, usiogope magumu yanayokukuta. Mungu ataruhusu upinzani utokee na ushindi unao. Nampenda Bwana. Haya ndio masomo mnayoombea usiku. Naona Musa baada ya kupokea agizo lake alishuka kaenda Misri na kuwakomboa wana wa Israeli. Kosa moja kubwa tunalofanya, jambo moja kuu, kama ilivyokuwa siku hiyo ndivyo ilivyo siku hizi. Wakati tunaona ya kwamba Musa alishuka kuwachukua wana wa Israeli na kuwatoa, maajabu yalikuwa yamefanyika. Sasa hili hapa, sitaki kuwauzi, sitaki kuwatikisa au kuwang'oa ngozi, lakini natamani kuhubiri ukweli. Kuna jambo moja tu juu yake ndugu. Ukweli gani? Ukweli kamwe hautakufanya upendwe na watu. Naliona vizuri kweli? Ukweli hautakufanya nini? Kama unasimamia kweli na uhubiri kweli hiyo, lakini ukweli anasema okay, ndugu, ukweli kamwe hautakufanya upendwe na watu, lakini ukweli utakufanya kuwa mkweli. Mnasikia msemo? Mnausikia kweli? Wangapi wanaukubali huo msemo? Ukiwa mkweli hautapendwa na watu, lakini ukweli utakufanya kuwa wewe mkweli. Hilo ni jambo moja zuri, na anasema ni afadhali uwe mwaminifu kuliko kuwa maarufu. Bila shaka afadhali hivyo. Mungu atusaidie sana. Sasa nawatakeni mjue ya kwamba wakati maajabu hayo yalipofanywa, kumbuka, sikiza vizuri. Kwa nini watu wengi naweza kukaa nao hapa kwa muda mrefu? Kuna mwingine akitendewa muujiza, yeye anashikilia ule muujiza, nadhani ndio wokovu. Muujiza ni kitu kinamvuta tu. Kwa hiyo asipoona ule muujiza tena mwingine anakata tamaa. Ni vizuri usipate muujiza, umpate Kristo kwanza. Sasa nawatakeni mjue ya kwamba wakati maajabu hayo yalipofanywa na Musa, miujiza ilifanywa, ishara na maajabu, na walipotoka kule Misri, tumesoma Kutoka, Biblia ilisema umati wa watu waliochanganyikana ulitoka. Ngasa nikizungumza anacheka mpaka hata kuanguka chini. Kaambia mzee, unachukia sana habari ya umati uliochanganyikana. Kuna watu wanadandia safari ya wokovu kanisani. Na kana kanisa anaimba, hayuko hapa. Biblia ilisema umati wa watu waliochanganyikana ulitoka. Umati waliochanganyikana, baadhi yao waaminio, wengine wakijifanya waamini. Miujiza mikuu ilikuwa imefanywa, watu wakatoka nje wakidai kuwa ni waaminio, wala hawakuwa waaminio. Mungu ashukuriwe sana. Tunapoenda nje, ninakuomba shughulika na ule mtu mpaka uone kwa sehemu fulani anaweza kukuamini. Hata kama akija hapa tena, walimu, mchungaji, nani, tukamata na neno tena kuchekecha, ili kama ni kobe arudi kule kule, kama ni kasa arudi kule kule, samaki hataondoka, atabakia kwenye chungu. Nampenda Bwana. Oh, Mungu wangu nisaidie. Anasema 76 na anasema, na hapo ndipo lundo kubwa la matatizo yetu lilipo siku hizi. Viongozi, mnasikia vizuri? Lundo la matatizo kwenye makanisa ni kupata wadandiaji, kundi mchanganyiko ambao hawajamaanisha. Anakuja anabatizwa, mwingine anawaza kupata vitu, anawaza namna fulani. No! Tunakuja kwa Kristo kupata ufalme wa Mungu kwanza, mengine tutapata kwa ziada. Na hapo ndipo rundo kubwa la matatizo yetu lilipo siku hizi. Tunaweza kuweka kidole chetu juu yake. Ni wanaume na wanawake wanaokuja kanisani na kudai kuwa waaminio wala sio waaminio. Nimelipata mimbarani, nimelipata kwenye mstari wa maombi, nimelipata kila mahali ambapo wanaume na wanaingia wanawake ambao walisema mimi ni mwaminio na kudai kuwa ni mwaminio na wala sio waaminio. Hii ni ngumu kidogo. Nabii anasema msamehe, nitawachuna ngozi. Kama ni mwaminio, moyo unasikia na furaha ndani. Waaminio wako mahali hapo? Nione mikono kama wapo. Asante. Hii hapo ndio hilo tatizo tuko nalo, na hilo ndilo liloanzisha matatizo ya Israeli. Walipofika mahali ambapo waliona watu hawa wametoka nje, hakika mambo ya kimbinguni yalikuwa yamefanywa, lakini tukapata kundi ambalo haliko sawa. Mungu atusaidie. Sioni kama tutafika popote. Ujumbe ukiwa mtamu utembee, na wacha nisitembee, mwache Mungu atembee. Mnabarikiwa. Naomba kaa vizuri kwanza, jitikise.
Kaa vizuri, nataka kuambia jambo fulani. Nilizungumza kule Geita, funga mkanda. Mtu akasema akafunga mkanda kweli, ni kujiweka attention. Ombi langu mimi kama mchungaji wenu, natamani kuona umekaa hapa, binti yangu pale, moyo wako na wangu na neno tunakuwa kitu kimoja. Amen. Nikuona umekaa pale, nijue wewe na mimi kitu kimoja. Sasa bahati mbaya tuna watu wengi wanakaa hapa kama wa kwetu sio wa kwetu, na unajijuaje? Ni kama huwezi kuyatendea kazi maneno ya Mungu, au unaishi kule pembeni kijanja, wewe unatusindikiza. Lakini naamini wengi wetu hapa ni wasafiri pamoja nasi, na naamini pia pengine hayupo huyo anayemsema, labda ni tahadhari. Mungu ashukuriwe sana. Mnampenda Bwana? Wacha tumalize. Nashindwa kuruka vitu fulani hapa, imekuwa bora sana. Je, mnampenda Bwana? Basi niache mengine, nimalizie jambo la mwisho, dakika zangu ni chache. Tarukaruka vitu hapa, hakuna anayejua nimeandaa nini. Mnampenda yeye? Basi tumalize na jambo la mwisho, mengine tutayaacha. Tumalizia na hilo. Mtu hawezi kukutana na Mungu na abaki vile alivyo. Haiwezekani. Tunaamini hivyo? Wangapi wanaamini hivyo? Mtu akienda kwenye uganga kuchukua uchawi, akirudi anakuwa sio vile alivyokuwa. Na mtu akikutana na Mungu habaki vile alivyokuwa. Kavumisha mdomo kwenye kinanda, msitoke na sauti ya wimbo muiache pale. Maulie paita ta wako wawe mitume wachunga lishe kundi la kweli wanyonge nawe hofu hawa mashujaa kweli na wapole na wapole na 1:24 mpaka 26. Waebrania 11:24 mpaka 26. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Nataka kuzungumza kufunga. Mtu hawezi kukutana na Mungu na abaki vile alivyo. Hawezi. Amen. Hawezi. Ndio maana yule dada yetu, najua ule mchukue basi, ameongea mara nyingi sana, siko vile nilivyokuwa. Hebu iweke pale tunapofunga, tuko mwishoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amezisema nyingi mno nabii hizo. Dada yule mweusi. Dada mweusi. Nabii alikuwa anamgiza mpaka sauti yake, alikuwa hajui Kiingereza vizuri. Zungumza kilugha fulani hivi. Aha. Dada mweusi huyo anapatikana popote. Rafiki zangu mweusi, maskini dada mweusi, hapa si muda mrefu uliopita alikuwa akitoa ushuhuda, nao walikuwa wakimdhihaki, kasema lo, wewe si kitu. Wanamdhihaki sababu lugha yake, akiongea wanacheka wote. Akasema huenda hilo likawa ni kweli. Kasema kuna jambo moja analotaka kusema. Akasema siko vile navyopaswa kuwa, wala mi si vile navyotaka kuwa, ila kuna jambo moja nalojua, mimi siko vile nilivyokuwa. Chukua hilo, hata kama hajakamilika, mheshimu dada yako, mheshimu ndugu yako, hayuko vile alivyokuwa. Haleluya! Kwa hiyo nafikiri hilo ni jambo zuri. Huenda tusiwe vile navyopaswa kuwa, huenda tusiwe vile navyotaka kuwa, bali kuna jambo moja tunalojua, hatuko jinsi tulivyokuwa. Eti ni kweli? Mara tulipompata Kristo na kuja kwenye ule msingi. Amen. Hiyo ni tamu sana. Huyo ni dada kila ibada, oh, Bwana asifiwe. Watu nyamazeni. Anaanza kusema namshukuru Bwana, siko vile nilivyokuwa na siko vile napaswa kuwa. Ndio tunagombana hapa. Unalilia kuwa vile Mungu anataka uwe. Na ulifanyikaje? Kulikuwa na chemchemi iliyojaa damu iliyotolewa kwenye mishipa ya Emmanuel, ambapo wenye dhambi ya kutumbukizwa katika hayo mafuriko hupoteza mawaa yote ya dhambi. Hilo ndio tumaini la uzima wa milele. Sote anazo zote ni ahadi za Mungu papa hapa kwenye kitabu. Kila moja hizo ni kwa ajili yako. Hili neno lake, huyu ni Kristo, hii ni ahadi yake. Nampenda Bwana. Yaani kama kuna mtu amejaa ujumbe ni mwaminio. Twende tukawacheulie wagonjwa sasa, tukawacheulie walevi kule. Amina. Tufunge tumalize kwa wakati sasa. Nisome nukuu moja au mbili tuishie hapa. Tuone kwenye ujumbe unaitwa wa tangu siku hiyo. Nadhani nimekoma sana kwa leo. Huu wa 60, wa 59. Wa 59 kifungu cha 80, nafunga hivi, muda umeisha. 84. Na furaha kubwa leo sana mlioomba manyumbani kwenu hapa kanisani, Mungu yuko hapa sasa. Anatunenea, wewe sio mtu wa kawaida. Usikae hapo ukiwa mbabaishaji. Hakuna mtu anayeweza kuwa vile vile, hakuna kitu kinachoweza kuwa vile vile mara kinapokutana na Mungu. Ni kweli au sio kweli? Nauliza, ni kweli au sio kweli? Ukutane na Mungu bado yule yule mwongo, hasira, danganyifu. Kamwe hata kuwa vile vile. Naweza kukumbuka nikilala hapa kwenye kitanda cha hospitalini, madaktari walinipa dakika 3 kuishi. Kwa wagonjwa niwaambie hapo, kama umekuja leo, hakuna mgonjwa ataishi kwenye kanisa hili awe mgonjwa, lazima utapona tu. Kwa nini? Tunahubiri ukweli, nanyi mtaijua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Sikia nikwambie, moja ya kuamini neno la kweli ni kuponywa magonjwa yako yote na kusamehewa dhambi zako zote. Nabii alikuwa anaumwa, madaktari walipa dakika 3 kuishi.
Sio mwezi, na anamaanisha madaktari walinipa dakika 3 kuishi, moyo wangu ukipiga mara 17 katika dakika moja. Sasa sijui madaktari kama wapo, mimi sijui inapiga mara ngapi. Eti ilikuwa inapiga mara ngapi? Kwa hiyo imeshuka, sio? Kutoka 70 inakuwa mara ngapi? Mara 10 na baada ya 70. Lo, wakamwambia kulingana na hali ya moyo sasa nataka upige. Sasa unapiga, akamwambia kuanzia sasa dakika kama ngapi? 3 ndio mwisho. Sikia, ripoti ya daktari inaweza kuwa ni ya kweli, lakini muumbaji hugeuza mambo. Moyo wangu ulipiga mara 17 katika dakika moja, nilikutana na Mungu. Haleluya, haleluya. Tangu wakati huo sijawa vile vile. Haleluya. Jambo fulani lilinipata, hakuna mtu angaliweza kuniambia vingine hata kidogo. Billy Branham alikufa. Billy Branham ni yeye mwenyewe. Yaani ukiwa Mkristo ukija hapa mshobozi anakufa, anabakia Yesu ndani. Eric wangu alikufa, kwa hiyo anaishi ni Kristo. Vero alikufa, haleluya. Anasema Billy Branham alikufa, nilikutana na Mungu na kitu fulani kikaingia ndani yangu, sijapata kuwa vile vile tangu dakika hiyo nilipokutana naye. Haleluya! Yeye alinibadilisha. Piga kelele, gonga kifuani, yeye alinibadilisha. Piga kifuani, yeye alinibadilisha. Ndio shetani kuambia, oh, hauko sawa sawa. Ndio, ningali nasafiri, lakini siko vile nilivyokuwa. Mimi ni mtu mwingine, nina mabadiliko. Haleluya! Ya njiani Bwana atanisaidia. Sijapata kuwa vile tangu dakika hiyo nilipokutana naye. Yeye alinibadilisha, alinifanya kitu tofauti. Haikuwa ni kunifanya zaidi ya nadhiri ya, haikuwa ni kufanya nadhiri ya mwaka. Alipokuwa anahubiri kwenye ujumbe unakaribia mwaka mpya, nadhiri ya mwaka mpya, naweka nadhiri za Yesu. Bali nilikutana na Mungu. Wanaume na wanawake, unapokutana na Mungu unabadilishwa. Haleluya! Tunaweka nadhiri zetu za mwaka mpya, wakati wa siku mpya tunarudi kesho yake asubuhi kuzivunja, kesho yake kuzivunja. Unaweza kusema mimi sitafanya dhambi tena, sitafanya vile vile. Kama hujakutana na Mungu utarudia tena na tena na tena. Mungu atupe neema kukutana naye. Ni maombi yangu kukutana naye. Haleluya! Tunafunga hivyo. Sasa unaona, rudi kesho asubuhi kuzivunja, kesho yake kuzivunja. Lakini tunachopaswa kufanya si nadhiri ya mwaka mpya, lakini tunapaswa kukutana. Kukutana. Wanawasikia kukutana. Haleluya! Wewe na Mungu wako, sio na mtu yoyote, na usikate tamaa. Leo hajaonekana, kesho ataonekana. Mpaka aonekane, mpigane mieleka. Ukitoka pale kiburi kimeisha, mawazo mabaya yameisha, kila kitu kimeisha. Haleluya! Lakini tunapaswa kukutana uso kwa uso na Mungu na kupata uzima milele, tuzaliwe kwa Roho wake. Palikuwa na mzee wakati mmoja, ni mwache huyo mzee. Unampenda Bwana? Tuko hapo. Mungu tusaidie. Nampenda Bwana. Mungu nisaidie. Nisaidie Bwana. Tuone kifungu cha nadhani tumeshapita kote huko. Asante. Asante. Kwa ya mwisho nimemaliza. Asante. Nimewahi. Mnampenda Bwana? Tuende kwenye ujumbe wa mwaka 60 au 59 hiyo sijui kama ni hapo kweli. Okay. Kifungu cha 95. Huo tutafunga na hiyo basi. Nasikia kutosheka. Mnampenda Bwana? Mungu ni mzuri sana. Kama kuna wakati tutaona furaha isiyoneneka ni majira haya, sababu tunaenda kupendeza moyo wa Mungu sasa. Nami nasema mchana wa leo, kama mtu anataka badiliko halisi lije juu yake, acha akutane na Mungu uso na kukutana na yeye wakati mmoja Ndipo anaweza kusema tangu wakati huo na kuendelea, tangu wakati huo na kuendelea, nilikuwa mtu aliyebadilika. Ninajua kwa ujuzi, experience. Ndugu Branham anajua kwa ujuzi. Hakuna mtu alikuwa na mahasira kama yeye, danganyifu, mwongo. Kuna siku alikutana naye, alikuwa mahali fulani anaomba kwenye kibanda. Wakati alimpata, nabii anasema alitoka kwenye hicho kibanda, anatembea angani, hagusi kwenye ardhi, furaha aliyonayo. Na yeye ilibidi ajazwe Roho Mtakatifu. Mungu ashukuriwe sana. Tumalizie hapo, nasikia vizuri sasa. Oh, Mungu wa Branham wewe. Nami nasema usiku wa leo au mchana wa leo, kama mtu anataka badiliko halisi lije juu yake, acha kukutana na Mungu uso kwa uso na kukutana na yeye wakati mmoja, ndipo anaweza kusema tangu wakati huo na kuendelea, tangu wakati huo kuendelea, nilikuwa mtu aliyebadilika, najua kwa ujuzi. Katika kitambo kidogo kanisa litakuwa likusanyika hapa karibu na madhabahu, mtakuwa kiaweka wakfu maisha yenu upya. Ilikuwa ni mwaka mpya, wakati wa mwaka mpya, so usiku ule, usiku wa kuamkia mwaka mpya ilikuwa sasa. Baada ya muda akimaliza somo, anawaita waje hapa mbele kuweka nadhiri zao upya. Mtakuwa mkiweka wakfu maisha yenu upya, mtakuwa mkiachana mambo na kuweka mambo madhabahuni. Ndugu, hebu nikupe ushauri, ikiwa hujawahi kukutana na Mungu uso kwa uso, hebu nikuambie jambo fulani. Eti mko tayari? Ndio tunafunga hiyo. Shida unayo, ukiona wewe ni mjanja, unaongea udanganyifu, unaishi vibaya, ni hamjaonana. Mkionana, sisemi utafanya dhambi, utatubu haraka. Amen. Ndugu, hebu nikupe ushauri, ikiwa hujawahi kukutana na Mungu uso kwa uso, hebu nikuambie jambo fulani. Wewe kaa kwenye hayo madhabahu, kaa hapo tu mpaka utakapokutana na Mungu, ndipo unaweza kuelekeza kidole chako kwenye usiku huo wa mwaka mpya. Sio na kusema tu nilifungua ukurasa mpya, no, niweka nadhiri mpya, no, lakini tangu wakati huo na kuendelea nilikutana na Mungu, ndipo maisha yako yanabadilika na mambo yakawa tofauti na kila kitu kikawa kipya kwangu mimi tena, tangu wakati huo na kuendelea, wakati ambapo unakutana na Mungu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. 97. Sio kukutana na mwaka mpya, hapana. Tutakabiliana nao kweli katika dakika chache, ilikuwa ni mwaka unakuja, baada ya kitambo kidogo yapata saa 2 ilikuwa mwaka uingie. Tutakabiliana mwaka mpya, tunakutana nao pamoja na nadhiri, tunakutana nao pamoja na ahadi, tunakutana nao pamoja na vyote. Mungu atusaidie. Tusimame. Simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana. Umeshaujua wimbo vizuri. Nataka tumwabudu Mungu, tukaombe kidogo hata dakika 5. Tuko juu ya wakati, hatujawa nyuma, tuko kwenye wakati mkamilifu. Mwinulie Mungu mikono yako. Unahitaji kukutana naye, unahitaji kusimama naye, unahitaji kutembea naye. Simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, kwenye njia zangu zote, simama na mimi Bwana, kwenye maombi yangu, simama na mimi Bwana, mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana. Musa kwa miaka 40 alikuwa mwamini wa kawaida, Akapoteza mwelekeo, asingejali ibada, asingejali chochote, sababu mle ndani hamkuwa na mabadiliko. Lakini tangu alipoonana kwa dakika 5, na mimi nawapa dakika 5, namaanisha dakika 5. Oh, Mungu, kuna vitu vingine Mungu hawezi kukupa, anajua wewe bado utaanguka. Kutana naye uso kwa uso, anakupa kila namna ya hundi, kila aina ya cheki. Anasema huyu ni mwanangu. Akisema jambo ni mimi nimesema, akiomba kitu ni mimi ni mpeni. Oh Mungu, oh Mfalme, oh simama nami Bwana. Ni wakati wa namna hii, hata huko unakonisikia, omba, taomba pamoja nasi hata dakika 5, Mungu apate kusaidia ukutane naye. Kama hujaokolewa akuokoe. Kama bado hujampata Yesu Kristo kama mwokozi wako, aweze kufanyika mwokozi wako. Oh Mungu, inua tu mikono yako, uko unakusubiri wewe ukutane na Mungu aliye hai. Musa aliporudi, Haruni alikuwa anamngojea, Israeli alikuwa anamngojea, wanangoja ubadilike. Wakati mwingine una majibu kama wao, una hasira kama wao. Oh Mungu, oh Mungu, simama na mimi Bwana, simama nami. Mwabudu Bwana tu. Oh, simama nami Bwana, simama nami. Kila mmoja nenda mbele za mwambie Bwana, nipe neema nikutane na wewe hata dakika hii. Paza sauti yako mbele za Bwana. Sante Mwokozi uliye mwema, Roho Mtakatifu nasimama mahali hapa Bwana, naomba kibali machoni pako Mfalme. Roho wa Mungu uliye mwema, tazama wewe una watu ambao walisafiri kwenda Kanaani, hawakuwa walengwa Baba, wale walengwa wakina Joshua na Caleb. Mungu tusaidie, saidie Baba, nisimame na wewe, saidie Mungu, usinifanye kuwa Mkristo wa kawaida, usiniache kuwa mwamini wa kawaida, nifanye ninavyotaka. Hapana. Roho Mtakatifu nakuomba, geuza maisha yangu Bwana, geuza maisha ya dada yule, geuza maisha ya ndugu yule, hata ananisikiliza kwenye redio, kama ni mgonjwa apone, ananisikiliza kwa njia yoyote ya television, ananisikiliza kwenye mtandao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, usiokolewa, fanya maamuzi, fanya decision, fanya uamuzi wa kuokolewa. Asante Mwokozi uliye mwema, wewe uliokolewa, umebatizwa, mwambie Bwana, mimi ni yule mwanamke mweusi, mimi ni kama yule mama mweusi, dada yetu mweusi. Akasema najua siko vile nilivyokuwa, lakini siko vile napasa kuwa. Kuna namna Mungu anataka uwe, kuna namna Mungu anataka tuwe. Mwambie Bwana, nisaidie nifike mahali pa kufanana na wewe, nifike mahali pa kuwa mpole kama wewe. Nipe neema kuwa mwaminifu Bwana. Asante Mwokozi uliye mwema. Omba, mwambie Bwana, ombea mke wako, ombea watoto wako, ombea mke wako, mume wako, ombea familia yako Bwana. Shughulika. Kama imeshaamini mwambie Bwana, kama haijaamini mwambie Bwana, wakutanishe na wewe Mungu. Mungu ana namna yake. Musa hakupanga, Mungu alimvizia njiani. Mwambie Bwana, wavizie watoto wangu, wavizie wapendwa wangu, vizia jamii yangu, vizia Baba, vizia Baba, kutana nao. Yule mume wako akutane naye, ana namna yake, kutana naye. Watoto wako akutane nao. Musa alikuwa anapita hiyo njia kila wakati, Bwana akajificha njiani. Mungu ajifiche njiani wa familia yako, Mungu ajifiche juu ya jamii yako. Oh Mwokozi uliye mwema, asante Mwokozi wangu uliye mwaminifu, Mungu wa rehema, tusaidie kuwa karibu na wewe, tusaidie kuwa karibu sana wewe Bwana. Asante Mwokozi uliye mwema. Kama kuna mambo yanakuzuia usiendelee, kemea kwa jina la Yesu. Hizo tabia zisizofaa fukuza katika jina la Yesu wa Nazareti. Pango kuzimu haina nafasi. Shetani, majeshi yako una uwezo, una mamlaka, tunakukemea. Achilia. Kama ni mgonjwa, Fukuza upepo katika jina la Yesu. Kama uko mahali hapa, uko kwenye usikilizaji wa kwenye mtandao, wa kwenye television, wa kwenye redio, katika jina la Yesu, funguka, funguka na uwe huru. Kama uko mahali hapa, funguka maeneo yote, kila namna ya kushikiliwa na tabia zisizofaa, unajaribu kuziacha, unashindwa, mwambie shetani, niachilie, niachilie kwa jina la Yesu. Nataka kutembea na baba yangu, nataka kuzunguka naye, nataka kuwa naye kila saa. Hii ndiyo saa ya furaha, kutana na Mungu aliye hai. Asante Mwokozi uliye mwema, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen.